Halo Gidi.
Yes, Bwana Festus, habari asubuhi.
Mzuri sana.
Ulikosana na dadako lini?
2014.
2014 hadi wa leo.
Hadi wale watu ongeleshani.
Kwa nini? Nini lilitokea?
Mimi nilioa bibi tukazaa watoto wawili.
Mm. Mhm.
Sasa huyo mtoto wa pili huyu bibi yangu atoka Nairobi na mimba ya miezi 3 akaenda nyumbani.
Mm.
Ndio alifika nyumbani akakaa miezi 6 akajifungua.
Mhm.
Sasa hawaamini kama huyo mtoto ni wangu.
Nani waamini mtoto si wako?
Tata yangu hata paka na mamangu.
Oh, dadako na mamako waamini huyu mtoto ni wako.
Yeah.
Mhm.
Sasa kuna wakati kulikuwa na matanga nyumbani, hapa bibi yangu akaenda nyumbani akaenda matanga kwa jirani.
Mm.
Sasa kuna jamaa mwingine anaitwa Kefa.
Mhm.
Sasa bibi yangu alimpea mtoto akaambia saidie mtoto niende nijisaidie kidogo.
Mhm.
Sasa kuna wale watu waliona, alafu akaenda kaambia mama yangu ati hey, ati huyu jamaa ati kwa jamaa anaitwa Kefa alikuwa ameshika mtoto kwa matanga na kana huyo mtoto ni wa huyo jamaa.
Mm.
Sasa mama
Eh.
yangu alipiga tata yangu simu.
Eh.
Kamwambia ati kumbe huyo mtoto ati papa ya huyo mtoto amejulikana amekuwa kwa matanga alikuwa ameshika huyo mtoto.
Kefa.
Eh.
Uh-huh.
Sasa huyo tata yangu naye akajifanya yeye ni Kefa.
Eh.
Sasa akachukua namba ya mtu mwingine akaanza kuniandikia message.
Mhm.
Ati ame bibi yako aniletee mtoto wangu, mimi nashindanga nikituma pesa akisema ataleta mtoto na mtoto si wako.
Yaani dadako ndiye akajifanya yeye ndio yule Kefa.
Yeah.
Akakutumia message, eh.
Akanitumia message. Sasa mimi nilikuwa nimetoka kazi nikaanza nikapea bibi yangu hiyo message huko Nairobi huko Karen huko.
Mm.
Bibi yangu akashituka. Sasa mimi nilichukua shilingi 10 kwa M-Pesa nikatuma kwa hiyo namba.
Mhm.
Ikaita jina Bridget Kibizi. Sasa
Uh-huh, uh-huh.
niligundua ni yeye kwa sababu tumewahi kaa na yeye kwa Nairobi na tabia zake najua, hata amewahi tusi OCS.
Mm.
Nikaanza kuandika message nikimtusi sasa.
Mhm.
Tukatusiana hivyo. Sasa kuna wakati tulienda nyumbani Matanga.
Mm.
Ana amekaa tu amejua si yeye ndiye alikuwa ananiandika message.
Mhm.
Sasa nirudi Nairobi tukakaa after 2 days akaniandika message na namba yake ya kawaida sasa yenye mimi najua.
Mm.
Akaniambia uliniweza.
Atuliniweza. Uh-huh.
Sasa tukaanza tu hapo tukaanza sasa tena akaendelea tena kuandika message yake ndutu tukafanya na yeye mbaya mbovu.
Mm.
Sasa mpaka leo tangu 2014 tulikuwa nyumbani Matanga mwezi wa 4 ya ango yangu hatuongeleshani.
Amuongee, amuongeleshani hata kidogo, eh?
Na hajaoleka.
Aja
Hapa na zaidi ya miaka 40 wako wawili wachaoleka, wako wawili wanavuruka nyumba zetu kabisa.
wako wawili zaidi ya miaka 40 hawajaoleka.
Wachaoleka wanasumbua sana.
Wanasumbua hapo nyumbani.
Wanavuruka mabibi zetu sana. Hata kuna mwingine aliambia bibi yangu ati ulioleka ndio upate nini?
Mm.
Hata hapa Nairobi hapa.
Na ni madada zako wote, eh?
Wote hatuelewanangi, hatuelewani.
Mm. Okay. Na wewe ukiangalia mtoto ni mtoto wako.
Mtoto ni wangu. Sasa bibi yangu atoka nyumbani na mimba ya miezi 3 huko Nairobi akienda nyumbani kulima shamba.
Mm.
Sasa mimi nilimtuma, mtoto ni wangu.
Anafanana na wewe.
Hata mama yangu alikataa kumpatiza.
Lakini ni wewe una uhakika mtoto ni wako, eh?
Mtoto ni wangu.
Si kwamba umebandikiwa.
Hapana, mtoto ni wangu.
Nini nakufanya ujue ni wako? Sura, miguu, macho, nini?
Sura ni yangu, mtoto ni wangu.
Eh.
Kwa sababu bibi yangu atoka Nairobi na mimba ya miezi 3, akakaa nyumbani miezi 6 akajifungua.
Ya, anaweza toka Nairobi na mimba, lakini huenda labda ni mimba ya jirani, utajuaje?
Hapana, mtoto ni wangu. Lakini sasa vile alikaa nyumbani miezi 6 ndio hawaamini kama mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako, eh? Oh, vile alifika nyumbani na akakaa pale miezi 6 ndio maana walikuwa wanashuku, eh?
Ndio walikuwa wanashuku.
Kwa hivyo hadi wa leo bado waamini huyo mtoto ni wako.
Hawaamini.
Mpaka mama yako pia.
Alikataa kumsimamia mambo ya upati. Sasa kuna mama mwingine alimsimamia, na bahati mzuri huyo mama jina yake na shosho yangu kwa sababu mama inafanana, hata majina ilikuja yake na ya jina ya shosho yangu.
Mm. Mm.
Kupata certificate.
Okay. Haya basi, shikilia hapo tumpigie dadako ili tujue mambo itakuwa vipi, tuone kama mtaweza kusameana, eh?
Okay, asante sana.
Umesema hawa wamekataa kutoka nyumbani, wamekataa kuolewa.
Hawawaleki, wanafuruka mabibi zetu nyumbani kabisa. Mmoja tuzale watu 14 tuko kwa vijana saba, alafu vijana tuko saba.
Mm.
Lakini sasa mimi ndio namba 10, nafuata safari 10. Lakini wanasumbua sana.
Mko watoto 14 wa mama moja.
Mama moja, lakini vijana wawili walikufa, sasa tuko wavulana 5, wasichana 7.
Lakini mama mmoja, mama yenu mmoja alizaa watoto 14. Wololo. Aya, shikilia hapo kidogo eh.
Sawa sawa.
Hey, tuangalie habari. Halo, Roslyn. Naongea na Roslyn.
Yes.
Habari ya asubuhi mami.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. So umewahi kusikia Gidi wa Radio Jambo?
Gidi. Ah.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Nishasikia.
Kwa hivyo unajua patanisho Bi Roslyn.
Ah.
Sasa iko hivi Bi Roslyn eh? Kuna huyu ndugu yako ambaye anaitwa Festus, unamjua?
Festus Wanyonyi.
Anasema mulikosana 2014 na hadi wa leo hamuongeleshani. Sasa nashangaa jamani, miaka 3 na nyinyi ni ndugu na dada jamani.
Huyo ni brother yangu last born wetu. Mimi ndio nimemlea. Yeye anazaliwa mwaka wa 80 na mimi nazaliwa 1970. Lakini alifika mahali hata mimi nilimuita kwangu Nairobi, nilikuwa nakaa Karen. Hakuwa na kazi. Tukakaa na yeye kama mtoto wetu vizuri, akaoa. Tukua akiwa kwangu. Ili imefika mahali sio ni shetani ama nini, akanikosea heshima. Tangu amenitusi matusi yenye yani wewe Idi nikwambia unaweza shangaa.
Alikuwa na kutusi.
Soda ameniambia matusi, yani matusi utashangaa vile mimi sijaoleka. Nikikufa sijui nitapakwa sijui jifu kwa mkundu.
Aya.
Ameniambia sijui mimi niko na virusi. Rombo Tanzania nikikufa nitampatia karama. Yaani mtoto aniambia tu maneno nyingi kabisa. Lakini huyo ni dadangu.
Alikwambia yote kwa nini? Kwani ulikuwa umemkosea? Ulikuwa umemkosea ndiye akwambia hayo yote?
Huyo brother yangu ananichukia sana na dada yangu mwingine anaitwa Elizabeth. Sasa mimi nikienda Karen penye anakaa, kuna mama aliniambia, alimwambia yeye ati tangu tutoke kwa atufukuza kwa nyumba yake, siku hizi amefaulu, akona nyumba room 2, akona gas cooker, akona kila kitu, lakini sisi ndio tulikuwa mkosi kwake. Sasa mimi
Anaambiana hivyo.
akaambia huyo mama jirani yake. Sasa nikasema kwa nini anasema hiyo? Sasa kumuuliza ikakuwa gari yake vibaya. Lakini akaanza kunitusi matusi nyingi sana.
Na ndio maana mlikosana, mjaongeleshana kwa hizo miaka 3 eh?
Hatujaongeleshana, lakini hata tulikuwa na yeye nyumbani tukifika maiango huko Kamukuywa tulisalimiana tu, lakini hatujawahi ongeleshana.
Sasa yeye anatuambia hivi Bi Roslyn eh? Ametuambia kwamba chanzo cha nyinyi kukosana ilikuwa ni kwa sababu mke wake alipoenda nyumbani alijifungua mtoto na wewe pamoja na mama hamkuwa naamini kwamba huyu ni mtoto wake. Ni kweli hiyo?
Hata bibi yake akijifungua mimi sikukua. Mimi nisikia tu bibi yake amejifungua, mimi nilikuwa Tanzania.
Kwa hivyo uamini kwamba huyu ni mtoto wake? Unaamini huyu ni mtoto wake?
Hao watoto wote ni wake. Mimi akisema sio mtoto wake na mama anasema sio mtoto wake, hata mimi sijui, kwa sababu mimi najua watoto ni wake. Lakini ya kusema ati mimi nisema huyo mtoto sio wake, kama kuna mtu alimwambia hiyo ni vitina. Mimi najua watoto ni wake na wanafanana wote. Sijawahi sema ati mtoto sio wake. Si mimi najua ni bibi yake na hajawahi toka kwake akaoleka mahali pengine, wanakaa na yeye. Sijawahi sema huyo mtoto sio wake, na kama kuna mtu alimwambia hivyo,
Okay. Ni fitina.
hiyo ni porojo za watu.
Ni porojo tu za watu.
Ni wao watoto wote ni wake, wanafanana kabisa, wanafanana. Sasa akisema mtoto sio wake na bibi hajawahi kuachana na yeye akaoleka mahali pengine, itakuwaje tutaanza kusema hivyo aje na wanakaa na yeye?
Okay. Haya basi, Bwana Festus yuko hapa kwa line. Bwana Festus.
Halo.
Umesikia vile dadako amejieleza?
Nimesikia.
Haya, muongeleshe basi.
Halo.
Halo?
Nataka kukuomba msamaha ya tulikosana na wewe. Kwa sababu kuna mambo umeongea lakini si kuna mambo mengi si ya ukweli.
Ilikuwa nakwambia mimi mwenyewe ama ulikuwa unasikia na watu? Kwa sababu akisema ati mtoto sio wako na bibi yako hajawahi oleka mahali pengine, nitasemaje mtoto sio wako? Nani alikwambia?
Message ulikuwa unaniandika, sasa nilikuwa naandika kwa nikituma kwa hiyo namba. Ulijuaje kama nilikuwa naandika hiyo message kwa hiyo namba ya Bridget Kivizi?
Ya?
Kuna message ulikuwa unaandika message ukipitia kwa namba ya jamaa mwingine, ulikuwa unasema wewe ati ni Kefa. Ulikuwa unaandika message ukinitusi.
Hapana, hiyo message hiyo si namba iko wapi? Wajua mniambia nilitumia namba ingine. Mimi mahali penye naishi hata sijui Kefa ni nani. Kefa anakuanga nani mwenye unaniambianga Kefa na ndiye alizaa na mtoto wako? Mimi sijui Kefa. Wana na bibi yako akisema mimi nilikuwa nyumbani.
Uliandika
Hiyo namba iko wapi? Na napenda unionyeshe hiyo namba ni ya nani.
hiyo na ulijuaje?
Tuweza tujue jina. Eh?
Kwa sababu nilikuwa naandika message kwa hiyo namba nikitusi hata wakati kwa nyumbani kwa matanga ya brother yangu. Alafu after 2 days ukaniandikia message ukasema uliniweza kwa hiyo namba.
Matanga ya brada yako.
Sasa kama hiyo ni namba si wewe ulikuwa naandika, ulikuwa unajuaje?
Brada yako gani kwa matanga ya brada gani?
Kuna matanga ya mtoto wa brother yangu tulikuwa nyumbani matanga.
Eh.
Nikakuja Nairobi alafu ukaniandika message na namba yako ya kawaida ati uliniweza.
Mimi
Yes. Kwa sababu hiyo namba mtu alikuwa anaandika message kwa hiyo namba. Nikatuma message ni M-Pesa ikaleta jina ya Bridget Kivizi. Kama si wewe ulikuwa unaandika kwa hiyo namba, ulijuaje kama nilikuwa nakutusi? Ulijuaje?
uniandikia message kwa namba yako direct. Mimi sijawahi jua Kibriki Kibisi ni nani. Sijawahi kuandikia message nikasema Kefa, tena hata Kefa simjui.
Basi kwa hiyo namba sasa hiyo namba yenye ulikuwa na mtu akituma message akinitusi, nilikuwa natusi nikiandika message nikitusi kwa hiyo namba, ulijuaje kama si wewe ulijuaje?
Okay. Sasa bwana Dani, bwana Festus,
Napenda unitumie hiyo namba niione.
tunataka kupata mwelekeo hapa eh? Sasa wewe unatakaje sasa?
Sasa mimi nataka kumuomba msamaha yale ilitendeka, nimuombe msamaha tukae vile tulikuwa tunakaa kitambo.
Okay. Bi Roslyn.
Kwa sababu mambo ya kukaa tu atuongelesha.
Ngoja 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 bwana Festus, eh? Mimi ndio nimechukua ushukani sasa eh?
Yeah.
Bi Roslyn, eh? Umemsamehe huyu ndugu yako mdogo bwana Festus?
Hii hata nilimsamea tu kitambo tu.
Umemsamehe eh?
Kwa sababu hata mimi na bibi yake tunaongeanga, tumekutana na bibi yake tukasalimiana. Mimi yani sikuangi na kisasi, nilimsamea kitambo nikasahau.
Okay, bwana Festus, dadako alishakusamehe, ni sawa?
Yeah. Sasa nilikuwa nataka sasa kunipigia simu, lazima nipigie simu tukiongea. Kunyamaza hivyo si vizuri.
Wewe si wewe ndio mdogo wake?
Yeah.
Wewe ndio unafaa kumpigia simu, kumjulia hali, hata kama ni kumtembelea lazima umtembelee. Siende alikuleta Nairobi.
Hii sijui ako wapi?
Ngoja, atakwambia kwa wapi, lakini siende alikuleta Nairobi.
Ala hiyo kazi yenye anafanya alipata akiwa kwa nyumba yangu.
Yeah.
Hata hiyo kazi ambayo unafanya, si ulipata ukiwa kwa nyumba yake?
Ah, bana.
Ameoa kwa nyumba yangu.
Bwana Festus, huyu ni dadako ambaye amekusaidia.
Yeah.
Na baada hapa mimi nataka uende supermarket, hata ingawa bei ya unga imepanda, kuna hii ya 90 bob ya serikali, nunua kama mbili tatu hivi,
Yeah. Haipatikani.
tafuta tafuta unga
Ambia nitumie 500 na M-Pesa.
hata 500 hivi jamani, tumia dadako.
Hiyo unga hapo Karen haipatikani. Wacha ndaongea na uzuri tuone kama iko hapo.
Okay, kama hakuna unga mtumie pesa, yeye ajitafutie mwenyewe, ni sawa?
Okay, hakuna shida atamtumia, lakini tutakuwa tukiongea.
Mtakuwa mnaongea baada hapa, mtakuwa mnaongea kwa sababu sisi tayari tumewapatanisha.
Sawa, tumeshukuru sana.
Kwa hivyo umefurahi eh?
Nimefurahi.
Kwa hivyo utaanza kuongea na dadako.
Sasa kuongea dada yangu sasa.
Roslyn, wewe pia umefurahi kwamba tumeweza kuwapatanisha na ndugu yako?
Mimi nimefurahi sana.
Kwa hivyo mtaanza kuzungumza eh?
Mimi sina kisasi na yeye, ni mtoto mdogo na mimi ni mtu mzima. Sioni haja niwe na kisasi na mtoto mwenye amesaliwa nikiona.
Kweli kweli kabisa.
Yeye tu ndiye alikuwa anaogopa kunipigia simu, lakini mimi nilikuwa nimemsamea kitambo.
Ulikuwa umemsamehe. Haya basi. Nani bwana Festus?
Halo.
Na hiyo mambo ya kutusi dadako, oh, sijui hajaolewa, sijui nini, tafadhali wachane nayo tafadhali eh?
Okay, sawa sawa.
Hata kama yuko pale nyumbani kama single mother, muheshimu.
Okay, sawa sawa.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Halo.
Hello?
Kwa hiyo nasema tuache tukae tulikuwa tunakaa kitambo.
Na kubelele o tuware fomu titike na kaka wako.
Okay, sawa sawa, nimeshukuru.
Kiti ni asanteni.
Tumeshukuru sana na Mungu awabariki, eh?
Okay, sawa sawa.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asipoenda nasi.